Kwa jina naitwa Thomas, mimi ni mkazi wa Mwanza, lakini pia ni mfanya biashara mdogo tu wa Mwanza. Kwa historia kidogo, mimi nilikuwa naishi China. Kwa hiyo kwa kuishi China unaona vitu vingi, unakuwa exposed. Kwa kule kuna yani na miji ya watu jinsi ilivyokaa. Kuna viwanja kama hivi ni yani, unajua kunapokaa nchi za watu kuna tamaduni mbalimbali unazojifunza. Kwa hiyo na hiyo ni pamoja ni moja wapo ya tamaduni nzuri ambayo mimi nilikuwa nimeiona, nikasema itakuwa vizuri pia kuileta katika mji wetu huu. Na kwa kulenga tukawa tumeona kabisa kwamba tunalenga kwenye kuwekeza, sisi tumewekeza kwenye uwanja wa mpira, lakini pia kuna chance pia ya kucheza nani volleyball na michezo mingine, yani refreshment tu. Kwa hiyo hatuja specify sana labda ni mpira, lakini mtu mwingine anaweza akaja akacheza volleyball pia, mwingine anaweza akaja akafanya tu mazoezi. Kuna watu wengine wa therapy pia ambao wako na nani ya viungo, kabla mtu alipata stroke na nini, anaweza akaja pia akatumia uwanja wetu pia. Tunawakaribisha watu wote kuja ku. Sasa kwa pale lengo kuu lilikuwa ni kufanya mazoezi, lakini pia kwenye kufanya mazoezi hapo hapo vijana pia wanapata sehemu ya kupata ajira. Kuna watu wanapata kusafisha uwanja, kuna watu pia ambao tayari mpaka sasa hivi wameshapata ajira kwa kutengeneza ule uwanja, na pia tumewafundisha watu wengine jinsi ya kutengeneza, kuweka manyasi bandia, na pia kuna watu wengine pia watakuja kuuza vitu kama juisi, maji. Kuna ulinzi pia pale pale watapata kazi. Kuna watu wa kusimamia uwanja ambao atakuwa kama na pitch manager, yeye atakuwa na organize order za watu, kuangalia mechi zinazochezwa, pia watu wacheze vizuri. Kuna watu pia wa tiba wanaweza wakapata ajira kwa sababu ya watu kuumia na nini, tumeweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejaribu kutarget watu mbalimbali na kupromote vijana wenzetu pale. Kwa watu watakaocheza usiku, umeme utakuwa muda wote pale, tunalipia umeme, lakini pia kuna backup generators ambayo tumeziorganize tayari kwa endapo kama umeme utakatika, ku ensure kabisa kwamba mazoezi yanaendelea na watu ambao wameshalipia wanaweza wakaendelea kucheza. Kwa hiyo kuna backup generators pale pale, na pia tuna umeme ambao upo nadhani masaa 24 pale.
Na mimi naitwa Tumsifu Philemon Kasa, natokea mkoa wa Mwanza. Nashukuru sana kwa Uhuru Arena, wamekuwa karibu na sisi, wameturahisishia sana sisi vijana swala la michezo. Tumefurahi sana kwa Mwanza kulikuwa hakuna uwanja ambao ulikuwa unawaka taa. Sasa hivi tumepata uwanja ambao unawaka taa masaa 24. Tunaweza kufanya mazoezi muda wote tunaojisikia sisi. Kwa hiyo wameturahisishia sana, ni furaha na yani wametuletea changamoto ya kufanya mazoezi muda wote ambao tunataka sisi. Hata hivyo wengine tulikuwa tunatafuta sehemu ya kuonyesha vipaji vyetu, tulikuwa tunakosa. Tumepata sehemu ambayo tunaweza kuonyesha vipaji vyetu. Ni uwanja ambao mtu yoyote anaweza akaja hata na familia yake wakafanya mazoezi, wakakutana watu tofauti. Ni sehemu ambayo wamelenga pia kukutanisha watu tofauti, watu maofisini, iwe kijana, watu wa makamu, wazee, watoto wadogo. Mtu yoyote anaweza akaja Jumapili, Jumamosi, weekend, yani siku yoyote ile mtu anaweza akaja kufanya mazoezi na akajisikia na akachanganyikana na watu, akawa amepata idea pia kutoka kwa watu tofauti na kufanya mazoezi. Tunashukuru sana, tunawashukuru sana Uhuru Arena kwa kutuona na kwa kutusikia sisi, maana tulikuwa ni kilio cha muda mrefu. Hata ukiangalia kipindi cha Ramadhani Cup tulikuwa tunakosa muda, ilikuwa inatubidi tucheze mpaka saa 12 tu jioni hiyo tumemaliza, lakini sasa hivi tunaweza tukacheza hata mpaka saa 5 usiku. Kwa mfano wengine sisi tunafanya kazi zetu hizi tu za siku, tunamaliza kazi saa 12, basi tutakuwa tu sehemu ambazo hazina maana, tutakuwa tunapiga tu story kwenye vijiwe vya kahawa na wapi na wapi. Lakini kwa sasa hivi mimi kwa mfano toka Uhuru Arena imefunguliwa, mimi nimekuwa busy. Yaani nikitoka kazini ni nguo zangu za mazoezi naenda Uhuru Arena kufanya mazoezi. Natoka jioni naenda nyumbani, nakuwa nimechoka, ni kulala, asubuhi naamkia kazini. Kwa hiyo nimepata kitu cha kuniweka busy pia na sina tena muda wa kupoteza.